Na pia waezi isha kwa sababu mumefocus na wase wawili wenye walitokaga gospel. Umeget?
Magani hao?
Wenye sitaki kuwataja. Au ndo mmekaa, au ndo wameshika, au ndo mmekaa sawa.
Taja watu hapa hivi.
Bahati na Willy Paul walitoka gospel.
Kabisa.
Sawa? So the moment walitoka gospel, kila mtu ilikuwa gospel imeisha. Umeget? Gospel haiwezi isha juu yao wametoka gospel. Umeget? Basi wenye walikuwa wanawasikiza, walikuwa wanawasikiza with the wrong motive. Unajua? Because kuna wasanii wa noma and this is my challenge kwa wase wenye wako kwa TV, kwa wase wako kwa radio, kuna wasanii wa noma. Ni nyinyi mmefocus tu na wase wenye wako pale juu. Unajua? Kuna upcoming bro anaimba. Umesikiza huyu boy? Huyu boy ni mgas. Unaona? So huwezi niambia ati gospel imeisha na huyu bado anaimba gospel. Umeget? Na mliona kitu ilifanyika Jesus Party. Umeget?
Na desire ile tunajaribu kuachieve something. We are trying to bring up the nini, the norm ya kwamba gospel haijakufa, but in real sense gospel haiwezi kufa, unaona, haiwezi kufa. So tuko hapa and kwanza nataka mjue kuna new breed ya musician wa gospel ambao wamekuja saa hii na I am proud of them kwa kitu wanafanya. Ukiangalia wase kama kina T-STAR, kuna wasanii wapoa LD, kuna Sovereign, kuna Mzalendo, kuna kina Kenaji, yani maartist ni wana do.
Hebu wataje hapo. What's up, my country people? This is your boy, the Kenyan Star Boy. Remember, this is SSTV Kenya manze, Eldoret biggest online TV station manze. Kwa subscribe unafanya aje? Unaingia pale kwa channel zetu pale Instagram, pale Facebook, pale TikTok, pale Twitter manze. Unafanya pale unafinya ile like button manze, una subscribe na una share pia hii content manze. So remember leo tuko Eldoret, as you all know, tunacheza Eldoret na Nairobi manze, na leo tuko place ingine ngori sana eh. Hey, hey. Place ingine noma sana manze. So this is Rocks Hotel. Manze iko situated Kisumu Eldoret Highway. Kisumu Eldoret Highway manze. So kama uko unapita pita around hizi areas na una feel manze you need to buy something, unafanya aje? Unapitia tu hapa hivi manze, una grab pale hivyo. Remember kuna coffee, kuna coffee, kuna drinks, kuna everything, cocktails manze. Na mambo inapata ni kuwa fresh barida manze. Na remember hii pia tuko courtesy of Betika Kenya. So kama huja subscribe ama kama hujafanya anything, unaingia pale pia kwa tovuti yetu una tap www.betika.com ama una SMS neno win to 29090 na mambo inapata kuwa ni fresh barida manze. So Kenya yote imefanya ni kuja hapa hivi. Ama jamaa bana, niko na big man anatulianga pale na Guardian himself. Atakuwa anatuambia ambia hapa hivi manze alipatanaje na Guardian na mashughuli yake iko aje hivyo. Na pia on my right side hapa hivi niko na the baddest, the illest Melody Mike himself manze. Huyu jamaa atatuambia kwa nini anaitwa Melody. Ni sauti ama ni nini? So sijui tuanze na side gani bro? Tuanze na T-STAR ama tuanze na Melody Mike? Mnaamua aje nyinyi wazito wangu? Either way, wacha nianze na Melody hapa hivi.
Okay, hello people, it's a boy Melody Mike na nashukuru sana SSTV kwa kukam kutupiga support. It's a good gesture. Okay, Melody Mike, niko hapa kurepresent Mtolo and I think tutaongea mingi ka interview ikiendelea.
Nice.
Wagwan, this is T-STAR the Eldoret president. Na kama si mimi ni nani mwingine? T-STAR said that.
Umesema Eldoret president. Na hapa Eldoret pia kunasikia kuna jirani ya president. Na Eldoret bana mko na talent man.
Hivyo hivyo.
Ni kujituma tu. So who is T-STAR bana? Who is T-STAR?
T-STAR is a Kenyan gospel artist, raised and born in Eldoret, but nika shift nikaenda Nairobi kidogo kutafuta maisha.
Unamaanisha LD haina maisha ama nini bro?
LD iko na maisha but Nairobi iko na a lot of opportunities.
Okay.
So nilitoka Eldoret kwenda kutafuta opportunities Nairobi, but unajua east west home is the best.
Opportunities kama gani hivi bro?
Unajua ukitaka the best TV station iko Nairobi, ukitaka the best radio station iko Nairobi. So hizo ndo vitu zilifanya nikaenda Nairobi. Nilikuwa naona ni costly for me kukua LD na naenda Nairobi kufanya interview nirudi LD. So nikaona wacha ni venture tu huko nikae huko mara moja.
So far ukicompare Eldoret na Nairobi, unaona kuna changes gani zenye ukienda Nairobi unapata haziko hapa LD?
Yeah. Mi naweza sema changes big sana ni tuanze na media sana. At least LD sasa imeanza kugrow pande ya media. Unajua Nairobi I think iko na wase wote.
Okay.
Kuna wase wanafanya hizi ma interviews zetu tunafanya, wenye wanadu hizo ma content, kuna zile big media houses. So naweza sema Nairobi kuna a lot of opportunities than LD, but LD pia imeanza kucome fiti. LD wasee sasa wanadu hizi mashughuli, si lazima mseende Nairobi. That's why unaniona hata sasa niko LD juu nimeanza kuona hizo vitu zinaenda kutafuta Nairobi bado ziko huku kwetu.
Wapi?
Yeah.
So tell us about three things that define T-STAR.
Three things that defines T-STAR.
Yes. Sabra.
T-STAR is a prayerful person. One, T-STAR is a prayerful person.
Prayerful.
T-STAR is a go-getter. T-STAR is a peacemaker.
Okay, wewe unapenda peace. Nataka kuniambia hujai fanya vurugu na mtu yoyote huku nje?
Mbaya sana. It depends na vile unakuja line yangu.
Oh, venye nakuja.
Yeah, ina depend na vile unakuja line yangu. Na pia kuna venye unaweza kuja ikwe mbaya.
Ngori manze. So remember unaingia pale kwa comment section, tuone kama T-STAR anatuambia ukweli, ni ukweli ama anatuchocha hapa hivi. Kama ushaivurugana naye pia unatuambia pale hivyo. Asikuwa anatuchocha bure hapa hivi. So back to you, Melody Mike. Who is Melody Mike, manze? Kuna msee anacheki interview hapa nje na manze, maybe amekusikianga na hajai kuona. Unaweza mwambia Melody ni nani?
Okay, Melody Mike ni kwanza ni ajeni tena. Melody Mike is a gospel artist and a born again Christian. Nafanya urban gospel type of music art, na kwa sahi I'm working under Mtolo ENT, in which ina manajiwa na jamaa mpoa sana anaitwa Filipo. Na yeah, sahi unaweza sema tu hayo kwa sasa kunihusu.
Mtolo ina deal na nini?
Mtolo wa General Artist Management, tuko pia na Cubic Squad which wana deal na VIP protocol security, venye unaweza ona kuna nilitembea na a few of them here.
Oh.
Yeah, so hao ni among wenye tuna work nao under Mtolo, but at large tuna deal sana na artist management.
Wazito. Okay, artist management.
Yeah.
So what are the three things that define Melody Mike?
Melody Mike is a prayerful person large, na ni msee napenda God sana, na ni I'm a go-getter, msee wa kwenda nikiamua naitaka naenda kuipata.
Unajituma.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa ufupi naweza sema tu ni haya.
Oh, hujatupea moja.
Gani?
Ni tatu, umetupea tu mbili.
Okay, ingine naweza sema ni I'm so creative.
You're so creative.
Yeah, I'm a creative person. As in mimi ni ule msee, unajua a lot of people wananijua with the art of music, but at large mimi I'm an art teacher. I teach art, and apart from just being an artist, I love creating.
Oh.
I love creating nikiwa on my free time. Naweza create something out of wood. Yani I'm a person at large mwenye anaishi tu with art.
Okay.
Yeah.
Ngori, ngori, ngori. So nyinyi wote ni gospel artist.
Yeah.
Nataka artist unipe memory verse moja.
Memory verse John 3:16.
Unasema nini?
Jesus wept.
Ati Jesus wept.
Unajua hizo ni vitu za Sunday school.
Na wewe Melody?
Mi okay, mi sina memory verse, but niko na sina memory verse, but niko na favorite Bible verse. Unajua at large sisi kama wasanii wa gospel, okay, first of all hata kabla niseme, unajua to be honest the society sahi at large ukiangalia mayouth sana wanataka wajue the way. Hata ukiangalia the type of music that I'm doing, mostly utapata naongelea kuhusu ku come back to Jesus.
Okay.
Yeah. So my favorite ni ile ya Jesus is the only way, the truth and the life. Yeah.
Verse gani?
Hiyo ni John 14.
John 14. Majamaa, unajua pia fire caution lazima zicome through hapa. Unacheki hiyo design. So pale hivyo, remember hao ni wasanii wa LD hapa hivi, gospel artist manze, na wanafanya kazi fiti sana. Ukiingia pale hivyo kwenye social media, kwenye handle zao manze, you are getting them there. Wanafanya kazi fire sana. Kuna ma collabos wamepiga, kuna ma music safi safi wamepiga. So speaking about music, T-STAR, nani wewe ukufanyia dressing, bro? Juu nakwambia luku zako, bro, zinakuanga sure, man.
Mi niko na brand yangu inaitwa Tistaware. Kuna wenye wanashughulika nayo. Hao ndo hunivalisha kila time, hao ndo hunivalisha.
Eish. Ama jamaa wako hapa LD ama
Wako hapa LD, kuna jamaa anaitwa Billy. Billy, Billy, big up to you Billy.
piga shout out hapo.
Urban Trend, ule jamani mngori gas fireman. Anaitwa Billy, ako pale Tao. Jamaa mngori sana. Yeye ndo ana deal na vitu zangu zote za dressing nini, matisho, majuu chini, msee fire sana.
Yeah.
Nice, nice. Na wewe Mike, nani ukupiga luku bro? Ama hii luku nani alikuinspire?
Hii ni zangu tu mwenyewe, ni mimi mwenyewe ingia sokoni, nikipenda, Yeah, nikiona nipende.
Unasema wewe mwenyewe ndio designer. Bro, uko na taste bana.
Asante, asante. Ni favor ya Mungu.
Ngori.
Ninaendanga soko in case nipate ikinipendeza. Ni hiyo tu nitawak nayo, but sina specific person wa yenye sema huyu ndio ananivalisha ama nini.
Okay.
Yeah.
Nice. Manze, so manze ukitaka kupata T-STAR pale T-STAR wewe unaingia pale hivyo online, wako Instagram, wako Facebook, manze wako everywhere. Unaitisha pale look yako moja safi na una trend bana pale hivyo, yani ukitokea hivi unasema bana huyu ni lebo manze. Si ndio? So T-STAR, music bana iko na challenges mingi. Na leo siwezi kuuliza hizo challenges. So wewe ni vitu gani zimekusaidia kucope mpaka saizi penye uko kama brand ya T-STAR?
Mainly naweza sema kitu imenisaidia kucope ni patience. Music inahitaji a lot of patience. Music inahitaji yani uvumilie sana. Na pia respect na discipline. Alafu the main thing ni kama una do gospel, kuwa prayerful person. Live along hata gospel, hata huku kwingine. Funny enough, nilishaipatana na msanii fulani, sitaki kumtaja jina, anafanya secular, but before I record ali pray.
Oh, nice.
Umeget? So ni fiti sana kutangulisha God. So mimi naweza sema vitu zimenisaidia kufika place nimefika ni respect, discipline na prayers. Yeah.
Nice, nice. Hey, majamaa vile mnasikia hii nakwambia ni fire, ni fire, ni fire. Kama una discipline, kama una God na kama si prayerful manze, life yako kidogo inaenda sege mnege. Sio design. So hapa hivi Melody Mike.
Yeah.
Melody, nimeona bana umefanya muziki kadha kadha na wasanii wa Eldoret. Unaweza niambia ni experience gani yenye mpatana na wasanii wa Eldoret after kufanya interview, kufanya ngoma zao, ukiweza compare maybe na other counties hapa Kenya, LD iko na impact gani in terms of music? Juu ukiangalia music industry Eldoret ndio iko, but mimi naweza sema kuna kidogo venye gospel bana, siku hizi kuna venye mnalalisha kidogo, sijui shida ni gani.
Hatujalalisha, hatujalalisha. Gospel iko.
Unajua si mimi nasema, unajua ni mafans wanasema kidogo siku hizi si kama kitambo venye gospel ilikuwa.
Ni sawa, ni sawa. Hata mi nikupe challenge. Unajua this weekend, I think from December ikianza, kumekuwa na caravan kimovie which ilisponsiwa na Blaze, na unajua that event ilikuwa yake, naweza sema at his cost. So you can see kuna ile njaa wasee wako nayo na desire ile tunajaribu kuachieve something. We are trying to bring up the nini, the norm ya kwamba gospel haijakufa, but in real sense gospel haiwezi kufa, unaona, haiwezi kufa. So tuko hapa and kwanza nataka mjue kuna new breed ya musician wa gospel ambao wamekuja saa hii, na I am proud of them kwa kitu wanafanya. Ukiangalia wase kama kina T-STAR, kuna wasanii wapoa LD, kuna Sovereign, kuna Mzalendo, kuna kina Kenaji, yani maartist ni wana do poa sana, so we can't say it's dead.
Hebu wataje hapo.
Hata tulikuwa na one big gospel artist wa Nairobi, na the funny thing alisema ni kwamba hakuna town yenye anajua yenye wasanii wanado a good thing na wanajituma kama Eldoret. The funny thing ni kwamba hata hao masuperstar wenye unaona wame blow up huko mjini nini, wengi wao walianzia hapa.
Hebu tutajie wawili hivi.
So we are not in, hatuyuko kwa the wrong spot, tuko on the right track.
Okay.
Eh?
Nataka unitajie wasanii wawili.
Wawili tuko na Daddy Owen, tuko na Bahati, yeah, walikuwa huko, ni wa huko, ni wasee wenye walikuwa huko, so you can see we are not at the wrong place.
Daddy ni Eldoret. Bahati pia ni LD. Nice.
I believe it's just a matter of time, na tukikeep on kudo the right thing, we are heading the right way.
Okay. The same question to T-STAR. Lakini sasa T-STAR nataka nikuulize, compared na time ya Ben Bahati na saizi, unaona difference kuna ukicompare hiyo moto yenye ilikuwa hiyo time na moto yenye iko saizi, kukoaje bro?
Kwanza mi nataka nikucorrect mahali kwa kusema gospel imeisha. Kwa sababu gospel ni good news. Good news haiwezi isha. Unajua? Sema tu gospel artist ndo ameisha.
Okay.
Umeget? Na pia hawezi isha kwa sababu mumefocus na wase wawili wenye walitokaga gospel. Umeget?
Magani hao?
Wenye sitaki kuwataja. Au ndo mmekaa, au ndo wameshika, au ndo mmekaa sawa.
Taja watu hapa hivi.
Bahati na Willy Paul walitoka gospel.
Kabisa.
Sawa? So the moment walitoka gospel, kila mtu ilikuwa gospel imeisha.
Umeget? Gospel haiwezi isha juu yao wametoka gospel. Umeget? Basi wenye walikuwa wanawasikiza walikuwa wanawasikiza with the wrong motive. Unajua? Because kuna wasanii wa noma and this is my challenge kwa wase wenye wako kwa TV, kwa wase wako kwa radio, kuna wasanii wa noma. Ni nyinyi mmefocus tu na wase wenye wako pale juu. Unajua? Kuna upcoming bro anaimba. Umesikiza huyu boy? Boy ni mgas.
Sana.
Unaona? So huwezi niambia ati gospel imeisha na huyu bado anaimba gospel. Umeget? Na mliona kitu ilifanyika Jesus Party. Umeget? Ilikuwa tarehe 25 December na kila mtu aliacha shughuli yake. Kuna wase wa kwenda hizo maclub manini walikam kucelebrate na wase wa gospel. Umeget? Hiyo ni kukuambia wase wako thirsty for the word. Wase wako thirsty for the gospel. Unajua? So ni sisi ndo tunafaa ku up to game, lakini gospel for me haijaisha. Haya, sasa back to your question. Ni nini tofauti time ya kina Ben Bahati na sahi?
Na saa hizi.
Tofauti ni kuja kuwa na major platforms zenye zimekuwa zikisupport wasanii. Or rather naweza sema hivi, wale wase wenye wako pale kama wenye wana support LD, tuseme kama magatekeepers wa LD wamekuwa so selfish. Umeget? Wameamua hii mkate ni yao, na kama si yao ni ya watu wa Nairobi, na kama si ya watu wa Nairobi ni ya watu wa Tanzania, na kama si ya watu wa Tanzania ni ya watu wa Madagascar. Umeget? Na hiyo ndio the biggest challenge yenye sisi tumekuwaga nayo kama wasanii. So that's why tumecome up kama wasanii tukasema ni aje, hatutakubali anything ifanyike Eldoret without our artist kukua pale. So ile time ya kina Ben Bahati wasanii walikuwa wanapewaga hizo privileges. Hii time wasanii wana feel si ndo kusema, so wapatie wasanii privileges. Sasa sisi wenyewe tumeamua tuiende. Yeah.
Noma. So question yangu, umetaja pale Jesus Party. Unajua nilikuwa nashangaa like hiyo time kulikuwa na two shows na nyinyi wote mko on the same posters.
Yeah.
Kulikuwa na show hapa Rocks Hotel na kulikuwa na show Munyaka.
Yeah.
Event kwani wasanii wa Eldoret hamuna unity ya kumake show moja place moja, like lazima mfanye show places mbili at the same time? Wacha hii swali iende Melody Mike hapa.
Okay, unajua personally si uko kwa event organizing, unaona? Yeah, so unapata mara mingi event kaa hizo zikitokea, mi napata tu kuambiwa ya kwamba unahitajika sehemu fulani wakati fulani, unafaa kuhudumu sehemu hiyo. So siwezi sema, but kuhusu unity I think T-STAR ndiye anaweza cover hiyo kitu vizuri.
Kwa nini wewe mbona wewe?
Yeah, kuna experience kwa field.
Wewe umeona aje?
Unajua jamaa amenitangulia kwa game, but these are the people I'm looking up to bana. So siwezi come up ni curve niseme imekuaje imekuaje, but I think the organizers, it's up to the organizers. But I'm happy kwa kitu wanafanya. Like the caravan, it was a good event, siwezi danganya. Na ukiona Jesus Party bana, that event imekuwa huge bana. Tunasema hiyo ndio imekuwa event ya 2023 yenye tunasema imehit success vizuri, na unaweza ona imefanywa this is the fifth edition. Yeah, so I think hiyo swali T-STAR ndiye anaweza ikawa vizuri kuhusu the kukuwa na event moja, but I think it's a talk that the industry at large inafaa kuwa nayo.
Okay, so ina. According to your thoughts, wewe unaona aje, ni kitu fiti kuwa na show moja gospel at the same day?
Unajua nasemanga hata kidole moja yenyewe haiwezi ua chawa vizuri. So what if hizi energy ziletwe zikuwe kitu moja?
Yeah.
So unaweza ona kitu inaweza fanyika itakuwa kitu kubwa.
Kabisa.
Like kulikuwa na show ya kina Emikos Gay ilikuwanga after kila 31st usiku ilikuwanga sports club kunakuwa na event, but unapata labda alifunga ama alishuka sababu labda ya sponsorship, but kama unaweza ona the small organizers wanaweza kuja na yao na inadu poa, what if wakiungana? So jaribu kuimagine hiyo kitu. Yeah, so I believe ni possible, ni possible.
Impossible.
Yeah.
T-STAR, naambiwa ndio unajua industry vizuri. Bro, unaona aje? Unajua nilikuja kwa hii show, nikakupata, nikakuona kwa hii poster na nikakuona kwa poster ingine. So nilikuwa najiuliza like how will you manage to
Kwenda event zote.
event zote na time ni moja
Kitu mimi nitakwambia ni moja. Unaona ukitoka Kapsabet mpaka town, kanisa ziko hapo ni mingi sana.
sana.
Haimaanishi ati lazima kukuwe na church moja ndo watu waende kwa hiyo church moja.
Lakini kama pastor ni mmoja.
That's why kuna mapasta wengi. Because bro, kuna mtu anaweza kuwa hapa Langas na hawezi fika Munyaka. Una get? Unaona? Na si ati anaweza kosa kufika ni juu labda ana dau, ana nini. So sisi tumemletea event karibu na yeye.
Umeget? So time fulani tutakuja tupige hapa, time fulani tuende ile ingine. Umeget? Hiyo kwanza hata ndio unafaa usupport sana. Usiseme hakuna unity, unafaa useme hizo kama hizo zinafaa zikuwe mingi kwa sababu tunaendelea kuwin a large number. Umenielewa? So but hebu imagine kuna tu event moja.
What if event zikuwe mbili, like isikuwe siku moja event moja?
Ni possible, but una target nini? Unaelewa? Mbona unaenda kanisa Sunday?
Juu ni sheria.
Because kuna kitu because una feel Sunday unafaa ukuwe kanisa.
Okay.
Umeelewa? So mtu akiset event yake ana feel ndio date mimi na feel niko comfortable nayo because mtu ako na shughuli zake tofauti. Umeelewa? So dates zinaweza collide, but agenda ni moja. Agenda ni to spread the word of the Lord. Yeah.
Nice. So kuna time fulani nilikuwa na Guardian.
Yeah.
Hebu niambie three characters of Guardian Angel zenye unaona like imemplace penye yako hapa hivi saizi. Penye yako hapo saizi. Na kwanza ulipatana aje na Guardian?
Guardian. Kupatana na Guardian, nilipatana na Guardian huku LD. Nilikuwa nimeenda event na nikamtafuta, nikamwambia niaje mi mazee, kuna venye hiyo time hata yako amejulikana sana. Nikamwambia mi kuna venye mimi yenyewe mimi ni fan wako, na tukabonga. Kumbe God alikuwa na reason kwa nini tulikuwa nabonga na yeye hiyo time. Things led to the other. Tukaanza kuwork na yeye, nikawork na Guardian for a while. Character ya Guardian tatu ni Guardian ni msem straight. Like Guardian, mkisema kitu ni siku fulani ni hivyo.
Yes.
Mkisema ni masaa fulani ni masaa fulani.
Kama ni saa 8 ni saa 8.
Kama ni saa 8 ni saa 8.
Okay.
Alafu another thing, Guardian anapenda familia yake sana. Sana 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 sana. Kitu ingine about Guardian, he is a very prayerful person. A very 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 prayerful person. Na ni mzee ukipita boundary yake mtapatana.
Uga ni mwenye najua huyu mwenye namuonanga mpole hivi.
Mtapatana. Yes, ni mpole, ni mpole lakini usicross boundary yake.
Okay.
Yeah.
So ni experience gani umepata kuwork naye?
Nimepata a lot of experience. Nikisema kwanza nilianza kupray sana time nilianza kuwork na yeye because ulikuwa unapatanga mara moja alikuwa ananiambianga ni aje twende hizo mafasting manini, tunaenda tuna pray tunarudi, unajua. Naweza sema nime gain a lot from him. Naweza sema Guardian ni kama mzazi wangu. Unajua Guardian alinichukua kama mtoi wake, akaniweka kama mtoi wake, tukaishi na yeye hivyo. Sasa naweza sema tu ni mtoto na baba yake. Yeah.
Kuna any project una plan kuwork naye?
Probably maybe, acha niseme maybe kwa sababu I kind of feel like connection yangu na Guardian kwa mziki huwa haiendani, lakini kwa kazi zingine tunaendanga tu poa, umeelewa? Lakini kwa mziki na feel tu, unajua lazima mconnect na mtu. Kama nataka kuimba na Melody lazima ni connect na yeye musically nini. So kwa projects zingine, vitu zingine kando na mziki tuko sawa, but na feelingi sometimes I feel like asina connection na Guardian kwa mziki sana. I think ni juu ya type ya song yenye nafanya, alafu pia type ya song anafanya. But siwezi sema hatuwezi fanya kitu, tunaweza fanya kitu the right time tu.
Nice.
Yeah.
So swali yangu ya mwisho, kuna hii ngoma yako umeimba mapiano ya Kikuyu bro.
Yeah, goro yako.
Hey.
Uh-huh.
Ulikama hapa aje na mapiano ya Kikuyu bro? Hiyo kitu bana ni massive sana.
Unajua nilikuja kurealize, niliangalia kwanza trend gani iko kwa hii season yetu. Unajua lazima ujue vile unaweza minister kwa hii generation. Hii generation inasikiza nini? Hii generation inataka mapiano. So niliona nitafute hook ya ngoma inajulikana ya Kisapere na mimi nilete ujanja yangu ndani, nikaiangusha Terence Fireman.